Mimi ni kamishna msaidizi wa uhamiaji Kagimba Hosea ambaye ni afisa uhamiaji mkoa wa Tanga. Nimeteni waandishi kwa ajili ya kupata taarifa fupi ya operation ndogo tuliyokuwa nayo tulifanya hapa mkoa wa Tanga. Tuliita Operation Duma. Operation hii ilihusisha vyombo vyote, lakini ililenga kuwatafuta mawakala wa usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu inaonekana kwamba hii biashara imeendelea kuwepo ya usafirishaji haramu wa binadamu. Inaonekana kwa mkoa wa Tanga kuna si chini ya mawakala 80 ambao wanafanya biashara hiyo. Utakumbuka kwamba mwaka jana mwezi wa tatu serikali iliondoa ule utaratibu wa visa kuomba kwa Waethiopia kabla ya kuingia, wakawa wamepewa utaratibu wa kuingia na kulipa visa wanapoingia mpakani, yani visa on arrival, badala ile visa rejea ambayo ni referred visa kuomba kabla hujaingia. Sasa ikaonekana kwamba kuondoa ile visa rejea kwamba inaweza ikasababisha kuondokana na ile tatizo la wahamiaji haramu wa Ethiopia kuongezeka hapa nchini. Umeona kwamba walikuwa wanakaa wengi magerezani na nini. Sasa baada ya kuondoa ile, imeonekana kwamba ikapungua kipindi fulani, lakini sasa imeanza kuongezeka. Ukiangalia takwimu za sasa hivi kwa mwezi Januari mpaka sasa hivi mwezi Mei, jumla ya mashauri yaliyofikishwa mahakamani ni mashauri 22. Watuhumiwa waliofikishwa mahakamani kwa makosa ya kiuhamiaji jumla yao ni 72. Na watuhumiwa waliohusika katika makosa ya kiuhamiaji walikuwa ni 76, ambapo kuna Watanzania waliohusika katika makosa hayo husika kusafirisha ni 8, wa Ethiopia 57, wa Somali 6 na Mkenya mmoja. Na katika zoezi hilo hilo kuna magari yaliyohusika katika makosa hayo ni matatu. Kuna gari Toyota Land Cruiser V8 lenye namba za usajili T 888 CAE ilipata ajali kule Korogwe. Kesi imeenda mahakamani, tumemaliza, tumeanza zoezi la kutaifisha hili gari sasa hivi. Alafu gari jingine ni lori namba KB 9665 lenye trailer namba ZD 8244. Hii ni gari la Kenya. Ukienda pale Horohoro mtalikuta lori ambalo lilikuwa limetengenezwa limefanywa modification kule chini ambako tulikuta ilikuwa na wahamiaji haramu, imetengenezwa vizuri mahali pa kukaa nini, wanasafirishwa. Kesi iko mahakamani, tumeanza tunaendelea nalo, shauri liko mahakamani. Na gari nyingine Toyota Noah ambayo iko hapo nyuma, ambayo ilikuwa na wahamiaji haramu 12, Watanzania wawili walikuwa wanasafirisha pamoja na Waethiopia pamoja na Wasomali. Namba T, Noah namba T 264 DCC. Hawa leo ndio wamefikishwa mahakamani. Kulikuwa kuna tatizo la ucheleweshaji kidogo nani kwa sababu ya makosa yanayotokana kwamba yameanzia nje, tukachelewa kidogo kupeleka mahakamani, lakini wameenda leo mahakamani. Ukiangalia trend hii inaonekana kwamba swala la wahamiaji haramu hasa raia wa Ethiopia bado ni lipo. Sasa tukaona hapana, ni vyema sasa tukawa na haka operation kadogo tuangalie hawa wasafirishaji hao maagent hao mawakala tunawafanyaje? Wengine tukawaita wakafika, wachache wamefika ambao tulikuwa tunaendelea nao na mahojiano, na wengine ambao kesi ziko mahakamani hatukuweza kuwagusa kwa sababu tutainterfere nani process za mahakama, lakini wengine hawakuweza kupatikana. Unamuita hataki kuja kwa sababu anajijua, pengine inawezekana alikuwa anaguswa guswa kwenye hizi kesi, hawezi kuja. Mfano kuna mtu mmoja ambaye yuko Mbeya, lakini hapa Mbeya na Tunduma, lakini hapa kwa mara ya mwisho tulimkosa kosa, lakini ukiangalia kwenye nani transaction za simu alizokuwa anapeana hela anaonekana ndiye alikuja akafanya miamala hapa, kawapa, akasafirisha na nini. Tungetaka kumkamata kipindi kile akakimbia na sia Malawi akajificha huko. Sasa hivi hatuwezi kujua kama yuko hapa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba trend ya hao watu iliendelea. Na sasa katika ile process tukapita pita kwenye karibu wilaya zote tumekwenda Muheza, Mkinga, Pangani, hapa Tanga mjini tumekwenda kwenda, lakini katika mafanikio, onyesha mafanikio kwenye hili zoezi, tulikwenda katika kata ya Mbuyuni.
Eneo inaitwa Daruni, kata ya Daruni, wilaya ya Mkinga na kata za Mbuyuni huko. Tukafanikiwa kupata wahamiaji haramu watano ambao kati yao watatu ni raia wa Somalia, wawili ni raia wa Ethiopia na Mtanzania mmoja aliyekuwa mahifadhi katika nyumba yake wakisubiri kusafirishwa. Na maana walikuwa wanasema wanasubiri watu wachache waje kuungana na wale watano ili waweze kusafirishwa. Wote walikamatwa na kufikishwa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Tanga kwa ajili ya taratibu za kufikishwa mahakamani, ambao na imani leo itakuwa taratibu za kufikisha mahakamani zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo tukaona ni vyema sasa jamii ipate kufahamu, vyombo vya habari vina uwezo wa kufikisha taarifa nzuri kwa jamii kwamba hili tatizo bado lipo, pamoja na kwamba tumeendelea kutoa elimu, tumeendelea kufanya nini, lakini tuendelee kutoa wito kwamba hii biashara sio nzuri na ni vyema mtu akatoa taarifa anapoona watu ambao anawatilia mashaka, umeingia kwenye nyumba ya mtu, umeingia kwenye nani. Sababu mimi wanajiuliza siku zote kwamba kauli yangu huwa nasema tunashindwa wapi? Barabara za kwetu, maji ya kwetu, beria za kwetu, si ndio? Lakini tunashindwa kuwakamata watu, si ndio? Huwa tunashindwa wapi? Sasa na sisi lazima tujitathmini, watumishi wenyewe, watumishi kuanzia ngazi yote na pia jamii, kwa sababu hao watu hawapiti kwenye nani. Mimi kipindi fulani niliwahi kwenda Nairobi, nikasimama sehemu, nilikaa masaa mpaka nipate mtu wa kunitoa pale nilipokuwa. Sasa wewe mtu anatoka Somalia, anatoka Ethiopia, anakuja hapa, ana uwezo wa kutembea barabarani, akatembea anavyoweza. Na laini wakati mwingine unakuta anasajiliwa mpaka laini za Tanzania. Wanatumia laini za Tanzania. Anaingia leo, ameshapata laini ya Tanzania kutumia kwenye transaction yake, anaweza kutembea, anapata, anafanya mawasiliano. Sasa huo ukarimu huo ndio unatuponza sisi. Hatuwezi kujua kwamba huyu mtu kaingia na nini, kaingia na silaha, kaingia na madawa, kaingia na nini. Naogopa mtu ambaye hataki kupita kwenye njia halali zilizohalalishwa. Ni kitu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo nafikiri tuna haja ya kujitathmini sisi kama jamii nzima, watumishi na kila mmoja wetu, kila kiongozi kwa ngazi yake ajitathmini, tuweze kupambana na hii biashara, angalau tuone kama tunaweza tukaisaidia serikali na juhudi za Mheshimiwa Rais zikaweza kufanikiwa ya kupambana na uhalifu kama ambavyo anafanya.